Na babe, naona graduation yako imefika na hata usemi mambo na sherehe, kwani imekuwaje?
Ehe. Ah, sherehe lazima ni waspoil, lazima nikuspoil. Kwanza wewe mrembo wangu. Sina kuspoil vibaya sana. Acha hiyo siku ifike ndo mambo like tutaplan kila kitu. Eh.
Okay.
Ehe.
Then acha nifike kwangu, tutaonana baadaye.
Ni sawa, si bye.
Bye.
Haya, ufike poa.
Bye.
Bwana, usidate mademu wafupi. Sasa mademu wafupi ni kitu gani? Ah, hiyo ni advice tu.
Baadaye nimeona mademu wafupi wanasumbua sana.
Wao wanasumbua ni kusumbua ni kusumbua kila mahali.
Sawa. Sasa ufike hivyo.
Sawa, hebu tuchekiane.
Wazi.
A few minutes later.
Ah, Wanyo.
Yeah.
Bana nimekutafuta sana bana hata ai, bana niko na shida bana.
Ah, shida gani sasa?
Bana kuko hivi.
Ehe.
Bana home wanajua na graduate. Na ukweli ni bana niko na receipt mbili bana zimeshindikana kutoka bana. Sasa mrembo atakuwa around bana. Na ameniambia bana nataka ku attend bana. Na shida bana ni gown bana. Nikipata mahali penye naweza haya gown.
Waachana kuhaya gown. Umekuja kwangu problems zimeisha. Unaona? Mimi najua dem fulani ana connecting watu na magauni. Sasa wewe fanya aje? Nimemwacha hapo wifi, wacha nimpick ni come, sawa?
Sawa sawa.
Wewe gown ushapata, sawa?
Sawa sawa.
Sikuwa na stress.
Sawa.
A few minutes later.
So unaona kitu unafanya? Huyu jamaa amelia sana, wewe msaidie tu. Unaona? Yeah, anataka tukusafisha kwa mrembo wake.
Okay, hiyo si issue, nitamsaidia.
Hata unaona hayuko mbali, si ndio huyu tu hapa. Ndio huyu hapa tu chini. Oh, Barasa.
Na si yule ni babe wangu, kwani hakuna receipt?
Hii ni maajabu.